Hakika yule ambaye anautangaza Uislamu huwa almushaf, ni mashaf kama itatumika vizuri. Waislamu kama wataona ya kwamba wamechoka na batili, basi ni kusoma Qur'ani vizuri, wakawa wanaishi kwa mujibu wa Qur'ani, na halafu wakawa wanautangaza msahafu vile ulivyo. Kila Muislamu awe kabobea kwa falsafa ya Qur'ani, basi utaona dunia nzima inakaa sawa. Hawa wanaosema ya kwamba mwanamke amedhulumiwa, ameonewa, kwa nini apewe mirathi kidogo? Waislamu kama wataeleza kidogo tu kuhusu habari ya mirathi, itaonekana mwanamke kapewa zaidi na mwanamume yuko chini kwa kipeo alichopewa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anaolewa, na akiolewa mwanamume ana lazima ya kumpa mahari, na mahari hayo hakuna kitu maalum ambacho kimelazimishwa. Hata akitaka kumpa kwa marundiko ya mali, tayari mwanamke haki yake kuchukua. Baada ya kutoa mahari, sio kama mambo yamekwisha hivyo, hayajesha. Amelazimika kumpa chakula, amelazimika kumpa nguo, amelazimika kumweka pahala pa kuweza kuendesha mwanamke maisha yake. Si hayo tu, na mengine mengine mbalimbali. Sasa huyu mwanamke huyu akifiwa na mumewe mathalan, au kaachwa na mumewe mathalan, anakimbilia tena nyumbani kwao kwa kaka yake na baba yake na nani wake, kule ndiko anakokwenda kukaa kitako mpaka ije riziki nyingine. Na akifika pale, mwanamume ndo aliokuwa na wajibu wa kumtizama ndugu yake, sasa amlishe, amvike na kumtunzia maisha yake. Halafu anatokea mume mwingine anamuoa tena kwa mahari mengine, mwanamke anapata mahari tena mara ya pili, na huenda akapata mahari mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Yeye anapata mahari tu, na kila alompa mahari basi anawajibika vile vile kumlisha, kumvika, kumweka pale pazuri. Je, yule mwanamume sehemu yake aliyopewa iko wapi? Yeye ndo mwenye kutoa mahari. Sasa akifiwa na mkewe, itabidi mwanamume atoe mfukoni tena kitu mara nyingine. Akishakitoa si basi tu, itabidi alishe, itabidi avike, itabidi aweke pahala pazuri. Na huenda akafiwa na mke huyo, akitaka kuoa tena hapokei mahari, bali anatoa tena mahari mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Kwa hivyo mwanamke utaona kapewa zaidi, lakini wajinga wanataka kujaribu kuitumia fursa hii ati katika maazimio ya Beijing kwamba mwanamke adaiwe haki zake kwa nguvu zozote zile, kwamba ameonewa. Na tizama walipopalenga pakubwa zaidi, si kama wamemfanya mwanamke awe mstaarabu hivyo, asende uchi mabarabarani, hapana, yale ni huru, yani huru yeye, haki yake ile. Lakini walipopalenga zaidi mirathi, namna gani Uislamu umeweka kwa mke zaidi ya mmoja, hapo ni pahala pao paliposhughulikia zaidi.